Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenda watazamaji wa channel ya An-Nur Almustafa, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki leo hii kuweza kuwa pamoja nasi katika chaneli hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie sote kwa ujumla, lakini pia awabarikie hawa vijana au wenye chaneli hii ya An-Nur Almustafa, kwa sababu imebeba jina kubwa kabisa la bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad. Inshallah na wao wapate baraka ya jina hili na chaneli hii iwe ni chaneli ya nuru, itoe nuru kama yenyewe ilivyokuwa, iwe ismun ala musamma, ni jina limepata mtu mwenye kuitwa. Kwa hiyo inshallah chaneli hii Mwenyezi Mungu ainawirishe. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd, suala la leo ni kwamba ni ipi hukumu ya mabaki ya chakula katika meno katika alfajiri ya Ramadhani? Manake mtu kaamka hali ya kuwa jana amekula mpaka inafikia alfajiri ya Ramadhani, yeye bado yuko na mabaki ya chakula ndani ya meno yake. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake katika sheria ni kwamba ni uchafu kabaki nao katika kinywa chake, lakini katika hukumu ya sheria kuhusu Ramadhani, yeye swaumu anayo, ila tu afanye haraka kwenda kusafisha kinywa chake kisije kikatoka harufu ya kile chakula kikaharibu mujtamaa, kwa sababu harufu chafu haipendezi kwa yeyote, na uchafu haupendezi. Uislamu, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Sasa yeye anabaki kuwa ni mchafu, haipendezi. Ama hukumu ya swaumu anayo, kwa sababu katika venye kufunguza swaumu si kubaki kitu au kubaki mabaki ya chakula katika kinywa au katika meno. Yeye anakuwa na hukumu tu kwamba amebaki na uchafu wa chakula katika meno yake. Kinachopaswa achukue mswaki aende akasafishe au ondoshe ule uchafu. Lakini kinywa kama kinywa huwa ni chombo tu cha kubebea kitu, mfano wa maji unavyosukutua unayaweka katika kinywa, hayaharibu swaumu. Kwa hiyo hukumu ya chakula kubaki katika meno, hukumu yake ndio hiyo kwamba haiharibu swaumu, bali ni uchafu, na Uislamu kwa kuwa ni usafi, basi akajisafishe aondokane na hiyo hali ya uchafu katika kinywa chake. Inshallah, billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.